Tunaendelea na Wizara ya Kilimo. Mheshimiwa Anatropia Lweikila Theonest, mbunge wa viti maalum, aulize swali lake.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba swali langu namba 585 lipatiwe majibu ya serikali.
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Katika msimu wa masoko ya kahawa wa mwaka 2023/24, jumla ya kampuni 23 na vyama vya ushirika vitatu vilishiriki kwenye ununuzi wa kahawa ya maganda kwa maana ya dry cherry na kahawa maalum kwa maana ya certified coffee katika mkoa wa Kagera. Wanunuzi wa kahawa ya maganda kwa maana ya dry cherry walikuwa ni Tanini Global Limited, Blue Effort, Mkubani International Limited, Amir Amil Al Habs, Karagwe Estate Limited, Source of Nile Commodities Limited, Kejus Coffee Company Limited, KCU Limited, Kongore Tanzania Limited, Ubumwe Crop Company Limited, Zuraja Trading Company Limited, Tanzania Quality Coffee Limited, JK Supplies and Consultants Company, Magnasio Company, OTM Trading Company Limited, Mweru and J Coffee, Shayakie Trading Company Limited, Izigo Coffee Limited, Jokta International, Azania Fresh Food Industry Limited, Johansen Company Limited na Atadalas Group Limited. Mheshimiwa Mwenyekiti, makampuni yaliyoshiriki ununuzi wa kahawa maalum kwa maana ya Certified Coffee ni Kadares Peasant Development PLC, Karagwe Estate Limited, KCU Limited pamoja na vyama vya ushirika vya Juhudi AMCOS, Mkwenda AMCOS na Mkombozi AMCOS.
Mheshimiwa Anatropia Theonest.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, ninataka kujua mkakati wa serikali wa kuzisaidia AMCOS badala ya kuuza kahawa ghafi kwa maana ya dry chain wakauza fine coffee ambayo inaitwa FAQ. Sababu ni kwamba FAQ bei ya dry chain ni ndogo ukilinganisha na FAQ. Kama hii inauzwa 5,000 kama mnada ulivyo leo, FAQ inauzwa 10,000 kwenye masoko. Lakini pia kuuza FAQ wataweza kupata faida ya mbolea ambayo wanakuwa wanainunua baada ya kuuza hizo kahawa ambayo ni maganda. Nataka kujua mkakati wa serikali wa kusaidia hizo AMCOS ili ziweze kuuza FAQ kwa faida. Lakini swali langu la pili, makampuni ambayo yamekuwa yakinunua specialized coffee wakati mwingine huenda moja kwa moja kwenye AMCOS na ununua bei ndogo ukilinganisha na bei ya minada. Ni nini kauli ya serikali kuzitaka zile kampuni kununua bei sawa na mnada tofauti na ilivyo leo au zaidi ya hapo? Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti.
Majibu, Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Jambo la kwanza tu nimthibitishie Mheshimiwa mbunge kwamba sisi serikali, moja ya mikakati yetu ni kuhakikisha kwamba tunaziempower hizi AMCOS. Moja kwa ku invite wawekezaji wengi kuja kutengeneza viwanda hapa nchini ambapo watakuwa na nafasi ya kuongeza thamani ya kahawa na kuuza kwa bei nafuu. Kwa hiyo hilo jambo tunalo na tunalifanyia kazi na tumeunda tume maalum kwa ajili ya jambo hili. Lakini kuhusu bei ndogo inayonunuliwa katika hizo AMCOS katika maeneo ambayo Mheshimiwa mbunge ameyataja kwenye hivi vyama, ni kauli ya serikali ni kwamba sasa hivi tumetangaza matumizi ya mnada wa TMX na tumewataka vyama vya AMCOS vitumie ule mnada ili kupata bei ambayo inaridhisha, na haturuhusu sana watu kwenda kununua moja kwa moja kwa mkulima kwa sababu wamekuwa wakiwanyonya. Kwa hiyo huo ndio msimamo wa serikali na tuendelea kusimamia. Kwa kikubwa hapa, kwa taarifa uliyotoa, sisi tutaendelea kufuatilia ili jambo hili lisiendelee. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Neema Lugangira nimekuona, Mheshimiwa Nyamoga na Profesa Ndakidemi, maswali mafupi.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa fursa ya kuuliza swali la nyongeza. Nitaka kufahamu ni nini mkakati wa serikali kuweka utaratibu wa kuuza vanila hususan mkoani Kagera. Asante.
Majibu, Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mkakati wa serikali wa sasa ni kwamba zao la vanila tumeliingiza katika mnada ya TMX kwa maana linauzwa kwa mnada. Na kwa mfano tulikuwa kule Kyela pamoja na Mheshimiwa Waziri Mkuu tulienda kuzindua msimu wa ununuzi wa vanila kupitia mfumo wa TMX. Kwa mfumo ule sio tu utatumika Kyela, ni kwamba utatumika katika maeneo yote wanaozalisha mazao ya vanila ikiwemo Kagera. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Nyamoga nikuona, Dr. Tuamezea Mheshimiwa Abbas.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Katika kata ya Ukwega, yani vijiji vya Mkalanga, Makungu, Lulindi na Ukwega yenyewe kuna kilimo cha kahawa, lakini wanakatishwa tamaa na ukosefu wa soko. Kwa hiyo zao lile linaelekea kuondoka katika eneo lile. Je, serikali iko tayari kupeleka wataalamu na kuangalia njia bora ya kwanza kukiimarisha kilimo kile, lakini pili kupata soko ili waendelee na kilimo cha kahawa?
Majibu Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, nimuondoe wasiwasi tu Mheshimiwa Nyamoga kwamba serikali tuko tayari. Moja, tutaleta wataalamu na hili liko ndani ya uwezo wetu, lakini pili, tutaendelea kutafuta masoko, lakini soko kubwa sasa hivi tunatumia mnada, lakini vile vile tunazungumza na balozi zetu kuleta wawekezaji zaidi kwa ajili ya kutengeneza viwanda ndani vya kuongeza thamani ya zao ambao ndio yatakuwa moja ya sehemu ya masoko makuu ya kahawa ambayo inazalishwa nchini. Kwa hiyo hilo liko na tunaliweza, Mheshimiwa Mwenyekiti. Asante.
Profesa Ndakidemi.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali. Je, serikali kama serikali ina mikakati gani mahususi ya kutafuta wanunuzi na masoko yenye tija kwa wakulima wa kahawa Tanzania?
Majibu Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Nimjibu tu Profesa Ndakidemi, Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Moshi kwamba vijijini, kwamba moja ya mkakati wetu mkubwa kwanza ilikuwa ni kumuondoa mkulima wa kahawa katika ule utaratibu wa uuzaji wa kahawa wa zamani, ambapo sasa hivi zao la kahawa linauzwa kwa kupitia njia ya TMX, kwa maana mnada, ambapo wanunuzi wanakutana pamoja na kubidi pricing, na yule ambaye anatenda kwa bei ya juu ndio anaopewa nafasi ya kununua zile kahawa. Kwa hiyo hii ni mkakati wa kwanza. Lakini mkakati wetu wa pili sasa hivi tumeshazungumza na balozi zote nchini ambazo wamekuwa na jitihada kubwa ya kutafuta masoko ya kahawa yetu kule nje ya nchi, ambako ndio wamekuwa watumiaji wakubwa. Hii naamini kwamba itasaidia kuongeza bei ya zao la kahawa. Na tumekuwa tukifanya hivyo na mabalozi wamekuwa wakitupa mrejesho. Ninaamini kuna promising future kwenye zao la kahawa. Kwa hiyo tuwatake tu wakulima wote waendelee kuzalisha kahawa kwa wingi, na sisi kama serikali kupitia taasisi zetu za TARI tutaendelea kutoa mbegu bure za kahawa ili kulifanya zao hili liendelee kuleta fedha nyingi za kigeni hapa nchini. Asante.
Mheshimiwa Abbas na Mheshimiwa Mulugo.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Watu wasishangae kumuona mbunge wa Kinondoni anaulizia swali la kahawa. Hatulimi kahawa, lakini Mheshimiwa, kwa mujibu wa jarida la Coffee Review, Tanzania ni nchi ya 4 kwa uzalishaji wa kahawa Afrika na ni nchi ya 14 duniani. Tuna sifa nzuri, lakini ukienda kwenye maduka ya unywaji kahawa huko Europe na sehemu nyingine, huikuti kahawa ya Tanzania ikitangazwa kama ilivyo kahawa ya Colombia, Brazil, Kenya, Uganda. Ni nini kauli ya serikali katika kuifanya kahawa yetu ya Tanzania itangazwe na isifike duniani?
Majibu Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Nimpongeze vile vile mbunge wa Kinondoni kwa kuuliza swali hili la kimataifa zaidi. Na kitu kikubwa tu nimthibitishie, Wizara ya Kilimo tukishirikiana na watu wa Wizara ya Viwanda na Biashara kupitia taasisi zao hususan TanTrade wamekuwa wakienda katika yale masoko makubwa kutangaza bidhaa hizi, lakini vile vile kupitia balozi zetu. Na miongoni mwa zawadi kubwa ambazo tumekuwa tukizitoa kwa marafiki zetu zile nchi ambazo tumekuwa tukitembelea ni pamoja na kupeleka bidhaa za kilimo hususan kahawa, korosho katika maeneo hayo. Ile yote tu ni sehemu ya moja ya kutangaza. Kwa hiyo tu niseme kwamba tutaongeza mkazo na msisitizo pamoja na bajeti ili kuhakikisha sasa kahawa ya Tanzania iwe inanyekwa katika maeneo mengi hapa nchini. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Mulugo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana, nami niweze kuuliza swali moja la nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, imetokea hivi karibuni kule Songwe baadhi ya makampuni yanakuja kununua ufuta kwa kutumia mfumo wa stakabadhi ghalani kwa mfumo wa TMX. Lakini wametokea matapeli, baadhi ya kampuni wanataja bei kubwa na AMCOS na wakulima wanakubali, wanauza ufuta kwa kutumia njia ya minada safi. Baada ya siku mbili au tatu kadiri ya sheria hawalipi fedha na wanapotea, na wakulima wanabaki wanahangaika. Nini kauli ya serikali ya kudhibiti makampuni haya? Kwa nini wasiwa blacklist au kuwafungia kabisa?
Majibu Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Anachokizungumza Mheshimiwa Mulugo ni jambo ambalo sisi kama wizara ameshatufikishia, na kama wizara tupo katika hatua za kulifanyia kazi.
Lakini kitu cha kwanza ambacho nimthibitishie Mheshimiwa mbunge, sasa hivi kama wizara tutafanya due diligence kwenye kwa maana uhakiki kabla ya yale makampuni kwenda kununua ama kubidi kwa wakulima, kwa sababu mtu anapobid bei ya juu na akishindwa kuwalipa wakulima, maana yake anawarudisha nyuma wakulima katika maeneo husika. Kwa hiyo jambo hili lipo na tutalitolea taarifa yake kamili, kwa sababu lipo katika mchakato wa kuhakikisha kwamba tunadhibiti hizi changamoto ambazo zimejitokeza. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Benedetta, nilikuwa na mshasho.
Asante sana kwa kunipatia nafasi. Kwanza kabisa naipongeza serikali na hasa nampongeza Waziri Mkuu kwa kuzindua huo mpango wa kununua vanila kwa njia ya mnada. Kwa kuwa palikuwa hakuna soko la uhakika kwa ajili ya ununuzi wa vanila mkoani Kagera, wakulima wamelizwa. Mwaka jana kuna mtu amejitokeza amechukua vanila zote, lakini hakumlipa mkulima hata mmoja. Je, serikali mna mpango gani kuwasaidia hao wakulima wa vanila mkoa wa Kagera waweze kulipwa hizo hela ambazo walidhulumiwa tangu mwaka jana?
Majibu Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Ni kwamba moja ya hatua ambayo tutachukua ni kwamba huyo mnunuzi ambaye alinunua vanila na kuwalipa wananchi, maana yake sisi kama wizara tutamuita na ikibidi tutachukua hatua za kisheria, lakini jukumu letu kama serikali ni kuhakikisha fedha yoyote ya mkulima inalipwa, na hilo sisi tutalifanya. Kwa hiyo nimuondoe tu shaka Mheshimiwa mbunge na wakulima wa Kagera kwamba jambo hilo limetufikia na tunalifanyia kazi. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Waziri, nakushukuru sana kwa majibu ya maswali mengi ya waheshimiwa wabunge.